Nakumbuka kisa kimoja cha Yusuf Abdurabi, mbunge wa Songea, alikamatwa na meno ya tembo, alifungwa gerezani miaka 30. Haikupita wiki mbili, alikamatwa padri na meno ya tembo ndani ya gari yake, alifungwa masaa 24. Kwa vile haya yote mheshimiwa, yanatuuma ndani ya roho zetu. Sasa tunakuombeni kwa dhati kabisa, msione kwamba mtu akishakuwa mwanasiasa ameachiwa huria na Mwenyezi Mungu afanye atakavyo. Allah hajafanya jambo hilo. Allah amewaumba wanadamu wale waliokataa kwamba yeye si Mungu wao, amewapa huru wafanye watakalo, lakini waliomkubali kwamba yeye ndio Mola wao, lile ahadi waliochukua la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kauli hii imekanusha kwamba sheria kila kitu ni cha Mwenyezi Mungu. Na leo tunahubiri amani, lakini amani na misingi yake. Misingi ya amani katika nchi yoyote anayotaka watu wapate amani, Allah ameiweka amani kwa sharti, sio tu kwamba patakuwa na amani, amani na masharti yani haki ya amani. Allah anasema ayyul farqaini ahaqu bil amni, ni yapi katika makundi mawili ambalo kundi hilo liko katika amani? Akasema alladhina amanu walam yalbisu imanahum wa dhulma, wale walioamini na hawakuchanganya. Sikupanga na mashehe wala sikuzungumza nao, hili ni langu peke yangu. Hata ikiwa kuna mtu atasema huyu achukue hatua, basi alichukue peke yangu. Sikukaa na shehe yote wala sikukaa na mtu yoyote, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Waislamu wa Zanzibar wanateseka ndani ya nyoyo zao kutokana na mashehe kukaa gerezani bila kuhukumiwa. Kama wangekuwa ni wafungwa kama wafungwa wengine, tusingesema chochote, kwa sababu ndio sheria.